Unaje pambano?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika leo katika ngumi na nimepata kumuona bondia ambao anasema Hassan Mwakinyo. Nilikuwa simjui na sijawahi kumuona, lakini kwa mara ya kwanza nimemuona leo. Lakini ni bondia tu amejitahidi kucheza, lakini sio bondia wa kutisha na hana mashiko sana kutisha watu wa Tanzania.
Unazungumziaje pambano lake kumalizika raundi ya pili tu ya mchezo?
Kwa bondia yote akishashinda pambano lake ameshinda, na nasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hatuwezi kumwombea mabaya, hatuwezi kuongea kitu kibaya, sababu mchezo tumeuona na mchezo umeisha.
Kwa hiyo Hassan Mwakinyo haukuwahi kabisa kumjua,
Yaani kwa mara ya kwanza leo ndio nimemuona katika anacheza mchezo wa ngumi na nimekuja hapa Masaki ndio nimepata kumuona leo Hassan.
ulikuwa unamsikia tu.
Nilikuwa nasikia tu kwenye media. Unajua mimi ni star mkubwa kuliko Hassan Mwakinyo. Ukimwangalia Karim Mandonga ni icon ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nilipata kumjua leo, nimemuona kwenye fight, nimepata kumjua zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hapa nikiulizwa Hassan Mwakinyo nimepata kumuona. Yeah.
Umeonaje kiwango chake?
Yaani masuala ya viwango siwezi kuongelea kwa sababu uwezo wake yeye anacheza na watoto wenzie. Mimi uzito wangu tofauti na ule mtoto. Mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi bingwa wa PST Afrika Mashariki na Kati. Sawa, uzito wangu mimi wa cruiser, mimi ni cruiser weight. Kuanzia kilo 85 kwenda chakula chake na chakula sidhani kama anafika kilo 85. Kwa hiyo mimi ni bondia mkubwa ni wa kilo mimi nacheza nikitoka cruiser weight nafuata heavyweight. Yeah.